Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
2022, na hawa ni wananchi wamekuja kwa ajili ya Young Africa. Watu walisema hawatajitokeza kwa sababu mitandaoni walionekana kama wamepoapoa sana, wanaogaoga, lakini mnakuja kushuhudia wenyewe. Nyomi limejaa uwanjani, uwanja umetapika hapa kwa Mkapa Lupaso, hakuna nafasi hata ya kutembea, hata kujisogeza kidogo. Nipo na mzee wangu hapa. Mzee, mambo vipi mzee?
Mambo ni poa. Kwa majina naitwa Masatu Machumu, mzaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma, mkazi wa Kibaha picha ya ndege.
Kuna watu walivyofika hapa tu wameanza kukuita mzee Mpili.
Kwa kufanana lazima kuna mbegu mbili zinazofanana watu wawili duniani, lakini mimi sio mzee Mpili.
Ndio. Wewe sio mzee Mpili. Mzee, waelezee kwanza umekuja huko kufanya nini? Umesema ni mzaliwa wa Mara, unaishi Mara au imekuwaje kwaje?
Naishi Kibaha picha ya ndege.
Kibaha cha ndege.
Ujio wangu ni kwamba nikuja kushuhudia tukio ambalo ni la kitaifa na kidunia kwa ujumla. Jambo la kwanza, mwaka huu kombe la dunia limerejea Tanzania.
Ndio.
Mama Samia akalipokea, mwanamke wa kwanza Tanzania. Hivyo basi kwa Yanga ni mwaka wa baraka, mwaka wa baraka kwa Yanga.
Mwaka wa baraka kwa Yanga. Ni nini mnachojivunia Yanga mpaka mnasema mwaka huu ni mwaka wenu?
Tunajivunia kwa yale tunayoyaona matunda mema, kwa kupata kijana mmoja anaitwa Azizi.
Aziz Ki.
Maana ya Azizi ni mzizi unaotafuta. Ukishamaliza kutafuta unamalizia na ki. Hapo ndo mwisho wangu.
Mzee wangu, kuna nyota wa Yanga unaowakubali sana, unaweza ukawataja tukimtoa Aziz Ki.
Yupo Mayele,
Mayele.
Feitoto,
Feitoto.
Makambo wa kujaza.
Ngoja mzee, kuna kitu kimoja hapa nimekinotice cha ajabu sana. Umri huu unaweza kusimama na mguu mmoja na bado upo strong, huyumbi hata kidogo. Hii inamaanisha nini kwa umri wako una hivyo ulivyo?
Umri wangu kwanza nimepunguza mambo ambayo ni ya ulevi, pombe nimepunguza.
Ulevi umepunguza.
Vile vile chakula ni mtama na miogo, ndicho chakula changu, ndio maana unaona bado.
Ndio.
Na hii ina maana kwamba kama mzee niko hivi, vijana wako wapi? Ni zaidi ya hivyo. Leo tutaona ushuhuda kamili.
Unafikiri kwa wazee wengine wanaoishabikia timu nyingine tofauti na Yanga ndio kitendo ndio sababu ya wao kuwa walegevu walegevu, au Yanga haikusaidii lolote wewe kuwa strong hivyo ulivyo?
Yanga inasaidia kwa sababu inatengeneza upendo ndani ya damu.
Ndio.
Hivyo ukishatengeneza upendo, mwili unakuwa unajaza upepo wenye nguvu.
Mzee, leo tutegemee nini uwanjani? Yanga anacheza na Vipers, na Vipers unawajua sio timu rahisi rahisi.
Ndiyo maana kwa uwezo jinsi Yanga alivyo, hakutaka kuchukua kitu ambacho ni kidhaifu dhaifu. Leo ni nuru mpya ya kushuhudia kwamba hii ni Yanga mpya na ni ya kizazi kipya vile vile.
Tuliambiwa leo hapa uwanjani wananchi watakuwa wachache kwa sababu kiingilio kimekuwa ni kikubwa mno, shilingi 10,000 ukilinganisha na watani wenu wa jadi ambao wameweka shilingi 5,000. Unawaambiaje nao unavyoona hili nyomi?
Hayo ni maneno ya kumaanisha kwamba Yanga sio maskini, kwamba shilingi 10,000 kwao ni shida. Hayo ni maneno ambayo sio sahihi.
Eti mzee, kuna swali la kizushi kwamba wananchi hawaheshimu wazee wao na ndio maana mzee umeshindwa kupata jezi original ya Yanga.
Hii kwa kuwa ninamalizia hii Yanga jezi mpya original ya kwangu bado iko kule ofisini, nitaenda kuchukua zawadi yangu.
Utaenda kuchukua kwamba umeshailipia au utailipia ndipo hicho?
Hapana, Yanga inaheshimu wazee wake, kwa sababu jana tulikuwa na siku ya dua ya
Ndio. Na ulienda.
na nilienda.
Mzee, umeanza kushabikia timu ya Yanga mwaka gani kwanza? Historia tupe kidogo, na kama michezo fulani unaikumbuka kumbuka miaka yako kipindi unaishangilia Yanga, kipindi kile kijana maji ya moto.
Huu ni mwaka wa 38 naishabikia Yanga.
Unaishabikia Yanga. Sio mchezo. Unakumbuka labda matukio gani yaliyopita? Wape kidogo vijana wajikumbushe vitu vilivyopita. Najua hawakumbuki vizuri.
Ujue wana uzee wakati mwingine unarudi utotoni. Nisije nikateleza kulingana na hali kwamba kompyuta ya kichwa mambo mengine imeshateleza kunasa.
Mzee, katika kumbukumbu za hivi karibuni au kwa ujumla, aliyewahi kupata kichapo kikubwa kati ya hawa watani wa jadi ni Yanga, ile la tano, goli la tano lile. Vipi ile wewe kumbukumbu ile ukikumbuka huwa inakuumiza au unaona kawaida?
Yanga ilikuwa ikijipima na baada ya hapo ikajijenga upya. Sasa ni Yanga mpya. Achana na mavi ya zamani hayanuki.
Mwaka huu kwanza, mechi tu ya kwanza inayokuja ngao ya hisani ni Simba na Yanga. Isije kajirudia yale goli tano zile.
Hiyo haipo. Hiyo haipo.
Nini kinachokupa jeuri mzee wangu?
Jeuri ni kwamba ninaona wamesajili vijana wenye uhakika.
Vijana wenye uhakika.
Wenye uhakika.
Okay mzee, maneno ya mwisho unaweza kumalizia wakati tunamaliza hapa.
Namalizia tu kwamba wana Yanga muwe na mshikamano kusogeza mbele gurudumu la Yanga kimataifa.
Okay, asante sana mzee wangu. Leo Manara ni kama mmemweka pembeni hivi, mmechukua wahamasishaji wengine, hayupo hapa uwanjani. Hii kwako unaona ina maana gani? Labda ina madhara gani?
Manara ni mhamasishaji. Vile vile lazima yawepo mawindo ya Ibilisi kumfanya kwamba kutaka kumdhoofisha. Katika maneno 10, maneno 7 ya Manara huwa hayana mkopo.
Okay.
Maana ametoka Simba, amekuja na baraka ndani ya Yanga. Kwa hiyo lazima apate masukosuko kutokana na jinsi alivyokuja na mafanikio makubwa.
Kuna ile kwamba Manara kuna maneno ya nyuma ameshawahi kuyaongea mengi sana mabaya ya Yanga. Huwa yanawaumiza, kwa mfano ile ya kusema Yanga pale wenye akili ni wawili tu.
Maneno ya Manara huwa yanajenga, ila kwa mtu asiyeweza kufahamu huwa yanatia hamasa, hayabomoi.
Ni hamasa kuambiwa kwamba pale Yanga wenye akili ni wawili.
Yaani hiyo ni hamasa ili na wewe ujiongeze.
Okay, kuna neno lingine alizungumza yeye nalo limepata umaarufu sana hasa kuelekea siku ya wananchi. Alisema Yanga hawawezi kujaza uwanja, Yanga zao ni kelele tu za mitandaoni.
Mimi hiyo sijaisikia. Hiyo naikataa, sijaisikia.
Hujaisikia unaikataa.
Naikataa.
Lakini kama alisema.
Hapana, hiyo sijaisikia.
Okay, unawaambiaje, unaonaje hao upande wa pili mwaka huu? Wanaweza wakasumbua kidogo au unaona kama ni kitu cha kawaida?
Usumbufu wake sio wa kawaida. Ila sasa atajifunza kulingana na jinsi sasa Yanga ilivyo bora kimchezo. Sasa hivi Yanga itanii.
Okay, tumeona mashindano ya ndani kidogo mnakuwa mnafanya vizuri, lakini tuna wasiwasi kuhusu mashindano ya kimataifa. Mwaka jana mlishia raundi ya kwanza kabisa.
Hiyo inaitwa mwaka 2021.
Mwaka 2020
Sasa mwaka 2021. Sasa hiyo tunasema Yanga nyuma mwiko daima mbele.
mbele.
2022 ni kwenda mbele.
Mzee, unaonyesha hamasa sana kwa vijana jinsi unavyokuwa strong, unavyoishabikia timu yako, unavyoisemea timu yako. Kuna vijana wanaikana timu yao wakiona timu imefanya vibaya kidogo. Wewe miaka mingi 38 hujawahi kuhama. Siri ni nini?
Kama wapo wa namna hiyo, mimi sidhani kwamba Yanga ina watu wa namna hiyo.
Kuna watu wanataka kulalamika. Tunamkumbuka kabisa yule mzee aliyeipa jina, yule jamaa shabiki mkubwa sana, anaitwa Jimmy. Aliita hii ni Yanga au Utopolo timu yake, lakini aliita Utopolo na mpaka leo Yanga wanaitwa Utopolo kwa sababu ya shabiki wa Yanga mwenyewe.
Jina Utopolo
Limetokana na Yanga.
limetokana na Yanga, lakini kwa kweli linaanza na T. Ni timu ya taifa.
Ni timu ya taifa Yanga.
Ni timu ya taifa Yanga kwa sababu limeanza na T na herufi yenye sifa.
Kwa ubora wa Yanga, labda miaka gani unaona ilikuwa bora zaidi ukilinganisha na miaka hii?
Kwa ubora wa Yanga leo hii ni zaidi ya kama mafuta ya alizeti.
Zaidi ya Mzee, umeshangilia mpira tangu kijana. Unaonaje hamasa siku hii hizi na miaka yenu ya nyuma, labda kama ulikuwa unakuja uwanjani watu walikuwa wanajitokeza hivi, yani mashabiki kwa ujumla, haijalishi kama ni wa Yanga au timu tofauti, ilikuwa ni hivi au miaka hii umeongezeka sana?
Kwa sasa hivi imeongezeka. Kwa mfano mimi mzee ni mmoja, nina watoto 5 ni washabiki na wajukuu 8. Kwa hiyo idadi inazidi kuongezeka. Huenda baada ya miaka 15 huu uwanja utakuwa utoshi.
Wote ni mashabiki wa Yanga.
Wote ni mashabiki wa Yanga.
Wewe ndio uliwalazimisha au wameipenda?
Hapana, wanafuata jinsi mzee wao alivyo imara ndani
Imara ndani ya Yanga.
ya Yanga.
Kuna watu wanaangalia wanasema Huyu mzee yupo strong hivi, ni Yanga tu siri yake kwa sababu ya furaha anayopata kutoka Yanga au basi ana mazoezi yake mengine?
Mazoezi kama kawaida ninayo vile vile, na ninahamasisha kwamba mazoezi ni uhai na mazoezi yanajenga.
Kule Kibaha unapotokea picha ya ndege, upo ndani ya tawi au ni shabiki tu huru?
Niko ndani ya tawi.
Tawi lenu linaitwaje?
Tawi letu linaitwa Yanga mbele nyuma ni mwiko.
Okay, asante sana mzee wangu, nafikiri siku moja na sisi tutakuja kuwatembelea pale tuone shamla shamla zenu na nyinyi isipokuwepo timu.
Asante sana.